Watu wanne wamekufa baada ya gari lililokuwa wakisafiria kupasuka tairi na kupoteza mwelekeo katika eneo la Nundu wilayani Muleba mkoani Kagera.
Gari lililopata ajali aina ya Toyota Hilux lenye namba T 832 CLX lilikuwa limebeba watu waliokuwa wametoka msibani katika kijiji cha Kamachumu ambapo majeruhi 14 wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Kagondo wilayani Muleba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Baadhi ya majeruhi wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Kagondo wilayani Muleba mkoani Kagera, huku baadhi yao wakielezea hali ilivyokuwa.
Ilipata pancha baada ya kuwa mwendo kasi, unaona. Sa mwisho wa siku tulianguka, ipo basi kama barabara iliama kwenye barabara katika safari zake za kumuvi ikajipiga pembeni huko.
Tulipofika maeneo ya Kagoma, akaenda sheri, dereva akanywa mafuta. Baada ya kumaliza kunywa mafuta, akaanza kukimbiza gari kwa mwendo kasi. Sasa nafika hapo mbele mbele, ndio sipafahamu ile tairi ikabasti, ikapata pancha. Sasa baada ya kupata pancha, ndio kwenye gari akaanza kuchomoka mtu mmoja mmoja, yani anadondoka barabarani. Mwisho mwisho na gari ikapinduka.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, ambaye amewatembelea na kuwapa pole majeruhi hao, anatoa wito kwa madereva, ilhali mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Batungi Humphrey akielezea hali ya majeruhi hao.
Na mmoja ni hakuweza kujitambua kabisa na mpaka sasa hivi hajaweza kuongea, kwa hiyo anaendelea na matibabu. Alafu wale 13 kuna wawili zaidi tena nao hali zao sio mbaya sana, lakini sio nzuri sana, wako kwenye maumivu.
Mimi nitoe wito kwa madereva wote wazingatie sheria za usalama barabarani, waendeshe magari kwa usalama.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Agostino Olomi anaelezea chanzo cha ajali hiyo.
Ni kweli gari hili lilipata pancha tairi ya nyuma upande wa kulia, lakini kama dereva angekuwa kwenye mwendo wa kawaida angeweza kudhibiti hiyo gari na kuepusha hii ajali, lakini kwa vile alikuwa katika mwendo wa kasi sana, ndiyo ilimfanya ashindwe kudhibiti ile gari baada ya kupasuka ile tairi ya nyuma. Huyu dereva alitoroka mara baada ya ajali, lakini jitihada za polisi zilizofanyika kuanzia ile jana, leo ameshakamatwa na yuko mbaroni.
Watu wanne waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni pamoja na marehemu aliyefahamika kwa jina moja la Evodius, Diana Pius, Edmund Fidelis pamoja na Renatus Vedasto, huku majeruhi watatu wakiripotiwa kuwa katika hali mbaya. Charles Mubea, TBC, Kagera.